Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Juhudi za serikali kuweza kutumia maafisa wa polisi kuwatishia madaktari ambao wako kwenye mgomo ili kuweza kuacha mgomo wao na maandamano yao kisha warejee hospitalini zimekataa na zimefeli kuzaa matunda, kwani tarehe 15 Aprili mwaka 2024 madaktari kote nchini waliweza kukongamana kwa mabarabara wakiwa wanaandamana. Raundi hii wakiwa wanapita na magari, vipasa sauti, wakiwa wanaombea serikali hii ambayo inajiita kwamba ni ya Mwenyezi Mungu, ambayo imekataa kutimiza mahitaji yao ambayo wanataka serikali iwaajiri wale madaktari ambao wako kwenye internship, iwalipe madaktari pesa zao pamoja na iwapee nyongeza ya mishahara yao. But serikali haiko tayari kuweza kuachilia hela hizo. Kitu ambacho wameweza kuamua ni kuwatishia madaktari kwamba hamna mazungumzo ambayo watakuwa nayo ili kuweza kutatua matakwa ambayo madaktari wanataka serikali iweze kutimiza. Pili, wameamua kutumia maafisa wa polisi kuweza kuwatishia kwamba watawatwanga, watawamwagia tear gas. Hii ndiyo situation ilivyokuwa kote nchini.
Mungu, tunaomba msamaha kwa sababu tumeacha wagonjwa wetu kwa hospitali bila madaktari. Baba, tunataka kuleta hii serikali yako ambayo ulichagua wewe mwenyewe. Unajua president, unajua minister, unajua viongozi wote ambao wamekataa kutimiza ile CBA ya madaktari. Mungu Baba, tunaomba katika jina la Yesu uweze kuwasaidia, kuwapatia ile huruma ya binadamu ili waweze kutatua mashida ya madaktari, waweze kupost interns, walipia madaktari fees ambao wako shule wakisoma, ili tuweze kurudi hospitalini, tuweze kuhudumia wagonjwa wetu. Tunaomba hayo machache kwa jina la Yesu na kuamini. Amen. Tusikize chairman kidogo.
Madaktari hawa, mpenzi mtazamaji, wanaelekea mahakamani kumshtaki Inspector General JAPHET KOOME masaa machache baada ya JAPHET KOOME kuweza kutupilia mbali mgomo wa madaktari, huku akiwaambia kwamba wanapigia wagonjwa makelele hapa nchini. Lakini je, ni sababu gani kuu ambayo imeweza kuwafanya madaktari kuweza kushtaki Inspector General? Karibu. Kile ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni na unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tunaomba uweze kutuambia mahala ambapo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele. Sababu kubwa ambayo imeweza kufanya madaktari kuenda mahakamani kumshtaki Inspector General, madaktari wanasema kwamba Inspector General aliweza kuwachafulia jina. It's because of defamation, kuchafua jina la madaktari kwamba wao ni goons, kwamba wao ni majambazi. Because when someone subjects you that wewe kazi yako ni kuharibu mali, kuzuia magari, kupigia watu makelele, it seems that tu mtu amekuambia kwamba wewe you are a goon. Kulingana na msimamizi ama Secretary General wa chama cha KMPDU cha madaktari, wanasema kwamba they have been forced to move to court because of defamation words that were uttered by Inspector General. Unajua serikali iliamua kutumia maafisa wa polisi ili madaktari wasiingie kwenye streets waandamane. Unajua kipindi ambapo madaktari wanaandamana, Zile picha ambazo zinashikwa kama hizi zenye nimekuwekea hapa huwa zinatembea mpaka rubaa za kimataifa. I was even astonished on Sunday, Al Jazeera spoke about the doctors strike in Kenya, jinsi ambavyo serikali imekataa kuwalipa madaktari CBA pamoja na kuweza kuwaajiri madaktari ambao wako kwenye internship. So Bwana Atela na wenzake wanasema kwamba JAPHET KOOME aliweza kuwachafulia jina and that's why wameweza kuamua kuelekea mahakamani. Here is the tape.
Thank you so much. Comrades Viva! Viva! Comrades Power! Power! As KMPDU and other civil societies, we've already proceeded to court against the defamatory action and statement that was released yesterday. So I think as a union and as the civil societies will serve the AG onto that, because the IG on that, because he can't contravene the Constitution. Everybody, every Kenyan is below the Constitution, and we are all have to comply. On the flip side, I want to say that the government is the one on strike. All these public health sector unions, KMPDU, KUCO, and KUMLO, we are all been saying we are ready to meet, but it's the government that has continuously been on strike. And to make it worse, we saw in Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, where the hospital decided to import doctors or to import consultants. Today, in the interview that was being done by KMPDC, or by Medical Council, all the doctor foreigners that were brought in failed the test except one. It means that this craft, these specialties that doctors are offering in the different hospitals, the craft that they have mastered over time, they cannot be replaced by picking doctors or picking people on the street or picking quacks everywhere. So it means that when the government is trying to threaten us, they're actually risking the lives of patients. Yes. And we do not know to what extent these doctors who are in KUTTRH risk those particular patients that they were having. So it's very clear. They should know that by the time they're taking stance that we have to suspend our strike before we engage, it is Kenyans who are suffering. Yes. They should also know that it took the Cubans 2 years to be able to practice in Kenya. It is not that easy. And as KMPDU, as all the unions, we have said that there's no amount of threats, no amount of victimizations or intimidation that will make us suspend this particular strike. We will have to sit and have a return to work agreement that actually spells out protections of the collective bargaining agreement that was signed. There is no any other way out of it. They may fire all of us as they have alluded. They may kill all of us. They may try to sack all of us. But we keep on saying that there's nothing other than negotiation that will make sure that will make it possible to suspend these strikes. Also, what is more valuable is that Kenyans pay taxes to the government. They don't pay taxes to the doctors or to the health workers. And therefore, there's no way government will say that health workers are essential service providers. But we are not anywhere. It is important that for these strikes to end, there has to be priority for health workers and there's priority for health for the Kenyans. So this cannot be negotiated. Thank you. Any questions? So tomorrow, 16th, as per the notice that we already provided, we will be on the streets demonstrating. All the health sector unions. I know we'll be joined by our sisters and brothers in the nurses. We are going to be the clinical officers, the laboratory technicians, and the doctors. We will be going down from the park to Ministry of Health and to the Parliament and then to COG. We will even be joined by morticians. So we will not relent. We will not relent. We will be on the streets. If there's any law against vuvuzelas and whistles, we need to be read for. And we need to take it to court, not just writing statements.
Madaktari hawa wanasema kwamba serikali ndio inagoma, wala sio madaktari ndio wanagoma, because wao wanatuambia kwamba wako tayari kuweza kuingia kwenye meza ya mazungumzo ili waweze kutatua yale matatizo ambayo yanakumba madaktari, because as we speak today, hii ni wiki ya 5 tangia madaktari waanze kuandamana. Upande mwingine, serikali inasema kwamba madaktari waweze kufutilia mbali mgomo kisha waweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Lakini hao madaktari umeweza kugundua kwamba serikali inataka kutumia kama kisingizio, kama a bait, kama mtego, wawaambie madaktari kwamba futilia mbali mgomo, tusaini chini eti kwamba mmefutilia mbali mgomo, tuingie kwenye meza. Alafu Wakatae kuingia kwenye meza. Hiyo ndio njama ambayo serikali iko nayo. Lakini je, mpenzi mtazamaji, unajua hawa madaktari wao wanasema kwamba wako tayari kugoma hata 1000 days ili mradi serikali iweze kutekeleza matakwa yao, na serikali haiko tayari kuweza kupeana pesa kuelekea kwa madaktari. Unaweza ukaadvise nini serikali na vile vile unaweza ukaadvise nini madaktari? Tunaomba kuweza kupata wazo lako la maoni. Utaambia nini madaktari pamoja na utaambia nini utawala wa Rais William Ruto? And by the way, serikali iko na pesa. Kama wananunua saa ya milioni 10, yani milioni 10. Kama wananunua umbrella ya 3 million. Kama wananunua saa ya ukuta ya 750,000, kumaanisha serikali iko na hela. Unaweza ukaambia nini serikali ya Mheshimiwa Ruto na unaweza ukaambia nini madaktari ambao wako kwenye mgomo? Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr.
Kwa sauti.
Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri sahi. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.